Mwenyekiti mteule wa FKF kaunti ya Mombasa, Alamin Abdallah, amewataka wadau wote wa soka kushirikiana ili kuinua viwango vya soka katika kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kutangazwa mshindi, Abdallah alisema atafanya kazi na yeyote aliye tayari kuboresha soka kwa manufaa ya vijana wa Mombasa.
Ni ushindi wa Mombasa County and I think ni ushindi wa Republic of Kenya. Kuwa leo tumechukua hichi kiti na hichi kiti kitakuwa for everybody. I think I always say ni kuwa haitakuwa masala ya mimi mimi imeisha, tutapeleka mpira kama sisi. Mabadiliko ambayo tutayafanya kwa haraka ni kuwa tutafungua milango yetu ya FKF kwa all the teams za Mombasa zije, tuondoe wrangles na zile leagues ambazo hazina issue. Kwa hivyo hiyo ndio kitu cha kwanza tutafanya. Kitu cha pili tutaangalia infrastructure, masala ya viwanja, na kitu cha tatu ambacho pia tutahusika zaidi ni kuwa mambo ya youth pamoja na women leagues zote hizi ambapo hazijawahi kuchezwa zitaanza kuchezwa. Na unavyo hichi kikosi ambacho tumepita, wako ambao sio wa mrengo wetu, tutafanya kazi pamoja so that tuimarishe mpira wa Mombasa, na tuta introduce pia sub counties leagues ambazo zitaendea to all sub counties sita zilizoko Mombasa County.
Mwamuzi wa zamani Steve Mureithi, ambaye alinyakua nafasi ya katibu wa kaunti, alisema sehemu ngumu ni kushughulika na watu wa Mombasa wanaopenda soka.
Mimi kwa majina naitwa Steven Murithi Nyaga, mimi ndio Secretary General mteule Mombasa County wenye teams. Tunashukuru sana kwa kutupatia imani, na sisi tunataka kuambia kuanzia sasa tutawafanyia kazi kama vile tulivyoahidi. Sisi tunasema kuwa tunataka kutengeza mpira, tushirikiane sote kwa pamoja. Na hata wale ambao tumeshindana nao hatujasema tumewashinda, ni vile kura zetu zimezidi. Kwa hivyo tutawaita on board wakuje tushirikiane, we make Mombasa County the best.
Lucy Abuna, ambaye alinyakua wadhifa wa mwakilishi wa wanawake wa kaunti, alimtaka mtangulizi wake Diona Demba kutoa utaalamu wake kwa manufaa ya wanasoka wanawake Mombasa.
Naitwa Lucy Abuna Ambei, mimi nilikuwa nagombea kiti cha kinadada na nashukuru sana kwa uchaguzi wa leo, umekuwa fair. Mimi mwanzo nashukuru sana kwa wale walikuwa wamesimama kwa hichi kiti, na namhakikishia dadangu Diona Demba nitafanya naye kazi kwa sababu kura zimeisha sasa, imebaki turudi mashinani ili tuweze kufufua timu za kinadada zenye zilikuwa zimesaulika.
Naibu mwenyekiti mpya wa kaunti Betty Kerubo, ambaye ni mwamuzi mahiri, alisema vilabu vya kandanda vya Mombasa vitajutia uamuzi wao na akiahidi kuangalia ustawi wa uamuzi mjini Mombasa, akisema kwa muda mrefu amekuwa akitelekeza.
Kwa majina naitwa Betty Kerubo, active referee. Nashukuru sana voters na watu wa Mombasa wenye ambaye tumekampeni nao wakitaka change. Enyewe mme make change ambayo mtaijuta, kwa sababu tunataka kuingia kuangalia swala za mareferee teams. Kuna vitu vingi tutarekebisha kwa hii timu Alamini na wale wengine wamepita. Sisi hatuna ubaguzi, mtu yote tutafanya naye kazi, na tunataka timu zote za Mombasa tuziweke pamoja ili tupate kufungua mpira wa Mombasa upate kuendelea.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.